Azimio la Mtwara. Sisi wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao majina yetu yameambatanishwa hapa chini, tuliokutana hapa Mtwara kati ya tarehe 4 hadi tarehe 6 Machi 2024, kwa niaba ya wanachama, wafuasi wanaotuunga mkono na kwa niaba ya Watanzania wote wanaopenda mageuzi ya kisiasa, kiuchumi na kijamii katika nchi yetu, tunasema yafuatayo. Namba 2, tumechoka kuvumilia dharau na ukaidi wa Chama cha Mapinduzi wa kukataa madai ya haki na ya muda mrefu ya Watanzania ya kuipata na katiba mpya, mfumo mpya na wa kidemokrasia wa uchaguzi na mfumo bora wa kiuchumi utakaohakikisha kila Mtanzania anapata nafuu katika hali yake ya maisha, huduma bora za kijamii hususan afya, elimu, maji na umeme. Mwaka 1991, ndugu wa Tanzania, mtakumbuka tume ya Rais ya mfumo wa chama kimoja au vyama vingi vya siasa maarufu kama Tume ya Nyalali iliyoundwa na marehemu Rais Ali Hassan Mwinyi ilipendekeza kutungwa kwa katiba mpya na ya kidemokrasia kwa ajili ya Tanzania mpya ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tume ya Nyalali ilipendekeza pia kuundwa kwa mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi utakaokuwa na tume huru ya uchaguzi na sheria mpya na bora za uchaguzi zitakazohakikisha uchaguzi huru wa haki na unaoaminika, yani free, fair and credible election. Aidha, Tume ya Nyalali ilipendekeza kufutwa kwa sheria zote za ukandamizaji na kutungwa kwa sheria mpya zitakazohakikisha kuwa kila Mtanzania anapata haki sawa ndani ya taifa lake. Serikali ya CCM sio tu imekataa mapendekezo haya ya Tume ya Nyalali, lakini pia imekataa mapendekezo mengi yaliyotolewa na tume nyingine zote zilizofuata ambazo iliziunda yenyewe. Serikali ya marehemu Rais Benjamin William Mkapa ilikataa mapendekezo ya katiba mpya na muundo mpya wa muungano yaliyotolewa na tume ya Jaji Robert Kisanga mwaka 1998. Serikali ya Rais Mkapa ilikataa pia mapendekezo ya kamati ya Jaji Mark Bomani iliyopendekeza mabadiliko makubwa ya kikatiba na kisheria ya mwaka 2003. Ndugu wa Tanzania wenzangu, serikali ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete ilikataa mapendekezo ya tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba iliyotengeneza hadi rasimu ya katiba mpya ya mwaka 2014. Serikali ya marehemu Rais John Pombe Magufuli sio tu ilikataa mabadiliko yote ya kikatiba, bali pia ilitumbukiza taifa letu katika utawala wa kidikteta uliosababisha mauaji, utesaji, ukandamizaji mkubwa wa haki za Watanzania katika upana wake. Serikali ya sasa ya Rais Samia Suluhu Hassan imekataa sio tu madai ya katiba mpya, bali pia imekataa mapendekezo yote ya Chadema na ya wadau wengine ya mabadiliko ya kikatiba na kisheria yaliyolenga kuipatia nchi yetu mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi wenye tume huru ya uchaguzi na sheria mpya za uchaguzi ili kuhakikisha wizi wa uchaguzi unakomeshwa na Watanzania wanapata viongozi waliochaguliwa kihalali katika uchaguzi huru wa haki na unaokubalika. Kwa kukataa katiba mpya na mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi, chama kinachotawala kimeendelea kuiba kura na kuvuruga uchaguzi zote tangu tuingie katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1995, mwaka 2000, mwaka 2005, mwaka 2010, mwaka 2015 na zaidi mwaka 2020. Sasa CCM ya Rais Samia inajiandaa kuiba kura na kuvuruga uchaguzi wa vitongoji, vijiji, mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Katika kipindi chote ambacho serikali imekataa mabadiliko ya msingi ya kisiasa, kikatiba na kisheria, hali ya maisha ya Watanzania imeendelea kuwa mbaya, mbaya na mbaya zaidi. Ufisadi, ubadhirifu, wizi wa fedha na mali za umma, utapanaji wa rasilimali za taifa letu umeongezeka mwaka hadi mwaka kwa gharama ya maisha ya Watanzania. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake wameendelea kujitajirisha na kuishi kwa anasa anasa wao, familia zao na marafiki zao, huku wananchi wa kawaida wa Tanzania wakiishi katika lindi la umaskini mkubwa. Vipato halisi vya Watanzania, wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyakazi wa kuajiriwa na wa kujiajiri, wamachinga, bodaboda, wachimbaji wadogo wadogo wa madini na makundi mengine yote vimeendelea kushuka, thamani yao ya maisha imeendelea kushuka mwaka hadi mwaka, huku umaskini wao kwa ujumla wao ukiongezeka. Mamilioni ya Watanzania hasa vijana wameendelea kuishi bila ajira na hivyo kuwa mzigo mkubwa kwa familia zao na kwa jamii katika ujumla wake. Bei za bidhaa na gharama za maisha na huduma zote muhimu, chakula, maji, umeme, afya, usafiri, malazi zimepanda sana na kuongeza ugumu wa maisha kwa Watanzania. Watanzania wametishwa mzigo mkubwa wa kodi, tozo, ushuru, ada, kikokotoo ambao kwa pamoja umepunguza vipato vyao na kuwadidimiza zaidi katika umaskini na maisha magumu. Ndugu wa Tanzania, mlango mmoja ukifungwa, mlango mwingine unafunguliwa. Kwa vile serikali imekataa mabadiliko ambayo Watanzania wameyataka kwa njia za mazungumzo na maridhiano, sasa Watanzania watayapata mabadiliko hayo kwa njia ya nguvu ya umma na njia nyingine za mashinikizo ya umma kama vile maandamano, migomo na njia nyingine za aina aina mbalimbali. Ili kutekeleza azma hii, sisi Chadema kwa sasa tutachukua hatua zifuatazo. Peoples. Peoples. Baada ya maandamano makubwa na iliyofanikiwa ya majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha kitu ambacho sisi kamati kuu tumekiita, na tunawaomba Watanzania wote na wanachadema wote wakiite na wakitambue kama wiki ya maandamano. Wiki ya maandamano ambayo itafanyika katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 hadi tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 2024. Narudia, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha wiki ya maandamano katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 mwezi wa Aprili hadi tarehe 30 mwezi wa Aprili mwaka huu. Kamati kuu yetu imetambua na inaheshimu kwamba imani zetu zote kubwa sasa hivi ziko katika mifungo mbalimbali. Wakristo wako kwenye mfungo wa Kwaresma na wenzetu Waislamu hivi karibuni wataanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumesogeza kwa mwezi mzima na zaidi mbele ili turuhusu wenzetu wenye imani zao wote wamalize mifungo yao ya ibada ili tuweze kujumuika kwa pamoja Watanzania baada ya Kwaresma na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuweze kuandamana kuieleza serikali ya Chama cha Mapinduzi, Watanzania wana njaa, Watanzania wamechoka kupuuzwa. Sambamba na hilo, kwa kuwa tulitoa mwito kwa serikali kuleta mpango mkakati wa kupunguza gharama za maisha na wameshindwa, kamati kuu imejiridhisha kwamba Chama cha Mapinduzi hakina mbinu, utashi wala dhamira Ya kupunguza gharama za maisha ya wananchi. Kwa hiyo sisi kama chama, pamoja na kwamba tuko serikalini, tuna uwezo wa kufikiri, tuna uwezo wa kubuni, tuna uwezo wa kutafiti. Kwa hiyo kamati kuu imeelekeza kamati ya wataalamu wa chama kuandaa mpango wa taifa wa kunusuru wananchi na ugumu wa maisha, kupunguza bei za bidhaa na huduma muhimu na mzigo mkubwa wa maisha magumu unaowakabili wananchi wetu wote, tukiwemo sisi wenyewe. Peoples. Aidha, kamati kuu inaagiza wanachama wetu waliopo duniani, waliopo katika mabara yote duniani, bara la Asia, nchi mbalimbali za Kiafrika, bara la Ulaya, bara la Amerika, ambao kwa kifupi tunawatambua kama diaspora, nao wajiandae kufanya maandamano makubwa katika miji yote mikubwa duniani kuifahamisha Tanzania kuna ubakaji mkubwa wa demokrasia, na ili jumuiya ya kimataifa itambue mateso wanayowapata Watanzania. Tutaandamana Umoja wa Mataifa, tutaandamana London, tutaandamana Berlin, Jerumani, tutaandamana Tokyo, Japan, tutaandamana China katika miji mbalimbali, tutaandamana South Africa, tutaandamana Nairobi, tutaandamana Ufaransa, Paris, na tutaandamana maeneo mengi ya dunia yetu, Canada, kila mahali, kwa sababu tukikaa kimya wa Tanzania tunaoteseka ni mamilioni, wakati wachache wetu wanaendelea kuneemeka katika taifa ambalo ni letu sote. Ndugu wa Tanzania, tutazidisha na kuendeleza mapambano haya hadi hapo Chama cha Mapinduzi kitakapotekeleza madai halali ya muda mrefu ya Watanzania ya kuipata katiba mpya, mfumo mpya wa kidemokrasia na uchaguzi, hadi hapo Watanzania watakapopata nafuu na hali yao ya maisha kwa kupunguziwa gharama za maisha, bei za bidhaa na huduma zote muhimu katika maisha yao. Ndugu wa Tanzania wenzangu na ndugu wanachama na viongozi wa chama chetu pendwa cha Chadema, mtatambua tulipoanza mipango ya maandamano tulilalamikia sana sheria zilizokuwa bungeni, tukitaka serikali isizikimbize zile sheria bila kwanza kusikiliza na kuheshimu maoni ya Watanzania. Mabadiliko tuliyoyataka yalilenga kutibu maeneo mbalimbali ambayo tumeona yana upungufu wa kisheria na kikanuni, ambako yamevuruga chaguzi zetu kwa wakati wote tangu mfumo wa vyama vingi vya siasa umeanza. Wenzetu hawakutusikiliza, wameendelea kupitisha walichokitaka wao. Sheria zimefanyiwa cosmetic change, kubadilisha maneno na lugha, lakini hazijatibu yale matatizo ya msingi yanayosababisha chaguzi za nchi yetu zisiwe huru, zisiwe za haki na zisiwe za kuaminika, na hivyo kutupatia viongozi ambao wametokana na chaguo la wengi, na tunavyosema siku zote, chaguo la wengi ni chaguo la Mungu. Kamati Kuu kuna mambo imeainisha ambayo yanaonyesha kwamba sheria hizi hazijaweza kukidhi maeneo ambayo nitayataja hapa katika hatua inayofuata. Kwanza, siku zote tumesema lazima pawepo na tume huru ya uchaguzi, na sifa za tume huru ya uchaguzi kwa mtu yote mwenye akili timamu zinajulikana. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ambayo bado tunayalalamikia ni kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi na kubadilishwa kwa mfumo mzima wa kuendesha na kusimamia chaguzi zote nchini. Pili, kubadilishwa kwa mfumo mzima wa kutenga majimbo ya uchaguzi ili kuhakikisha kwamba majimbo ya uchaguzi yanazingatia idadi sawa ya watu wanaowakilishwa. Kuna mbunge wa Dar es Salaam leo anawakilisha watu 500,000, wapiga kura 500,000, 600,000. Lakini katika nchi hii kuna mbunge ambaye anawakilisha watu 30,000. Uwiano uko wapi? Haki iko wapi? Kwa sisi Chadema tunasema tunataka mgawanyo wa majimbo uwe kwa mfumo unaitwa population quota, ili Watanzania wote wawe na haki ya uwakilishi kwenye mataifa ya wenzetu waliokomaa katika demokrasia.